Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida siku ya Ijumaa huwa tuna dua hasa ya kujiombea sisi na kuwaombea wenzetu. Kuna waliotuhusia wakiwa hapa, wakiwa Dar es Salaam, wakiwa wapi, wakiwa wapi, na sisi wenyewe tuna mahitaji. Kuna magonjwa wa miguu hapa, kuna magonjwa tofauti tofauti. Inshallah Mwenyezi Mungu na mahitaji tofauti tofauti. Inshallah Mwenyezi Mungu kila mmoja mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokwenda kufanya matibabu nje Mwenyezi Mungu awawafikie. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika napenda kuwapa pole walofiliwa haswa usiku wa jana, marafiki zangu kina Bini Hilali kwa kufiliwa na ndugu yao. Mwenyezi Mungu atawarahamu wao, turahamu na sisi, na wao wape subra insha Allah taala. Amin, amin, amin. Leo mada yangu khasaisu al-insan ar-rabbani, kuwa mtu wa Mungu. Pengine hii taarifa italeta utata, vipi kuwa mtu wa Mungu? Rabbani ni mtu ambaye kwamba anafuata manhaji yanayotakiwa na Mwenyezi Mungu. Le suala litakuja, le je, ni yule mtu ambaye hafanyi makosa? La, lakini ni mtu yule ambaye kwamba hata akikosea hujua kuwa mimi nimemkosea Mola wangu, nastahiki niombe msamaha. Arrabani hayatun nafs. Ukiwa mtu wa Mungu wewe waishi katika maisha ambayo kwamba nafsi yako yaishi kwa furaha, kwa sababu hutatizwi na mujrayatul ahdathi. La yuzijuka mujrayatul ahdathi, haikubabaishi wewe haya yanayotokea katika ulimwengu. Ndugu zangu, kuna watu kukitangazwa janga basi yeye hukosa raha. Tumejiona sisi, tulipewa mtihani mmoja, testi nzuri wakati wa corona. Wakati wa corona tuliishi, kuna watu waliishi kwamba kul lan yusibana illa ma kataballahu lana, hakuna kitakachotufikia ila Mungu ametuandikia. Kwa nini we hakuna? Kwa sababu huwa Maulana, sisi mambo yetu tumemtawalisha yeye, mambo yako yote umemtawalisha yeye. Leo walillahi almathalul ala, kuna watu kwambia bwana, rais akiwa mzuri maisha yatakuwa mazuri, sijui nini ikiwa mzuri nini itakuwa nzuri. Lakini kwa nini hatujiambii sisi tukiwa wazuri kwa Mungu mambo yatakuwa mazuri? Huyu ndiye Rabbani. Yeye maangalizi yake yote ni baina muamalatihi wa muamalati khaliqihi. Ahsin fima bainaka wa baina Allah yuhsinu Allahu fima bainaka wa baina khalqihi. Wewe fanya uzuri, tenda wema, kuwa mzuri, kuwa mwema baina yako wewe na Mola wako, na Mwenyezi Mungu atakutengezea uzuri baina yako wewe na waja wake. Kuna mtu wewe waweza kumpenda, hujui amekufanyia nini. Lau kaulizwa, kwani amekufanyia nini? Kwani wewe mimi nampenda tu kwa ajili ya Mungu. Si wewe wampenda yeye kwa ajili ya Mungu. Mungu amekulazimisha wewe umfanye nini?
Umpende yeye. Kwa sababu gani? Yeye ametekeleza lile litakiwalo, alaka nzuri baina yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa arabania saadatun abadia, wewe kuwa ni mja wa kufuata maelezo ya Mwenyezi Mungu. Kuna kitu chaitwa furaha na kuna kitu chaitwa saada. Saada ni peace of mind. Kuna watu hawamiliki chochote lakini hawana dhiki yoyote. Kuna na watu hawana wasichokimiliki. Ukila ukimuuliza una ndege una gari una nini una sijui nini una nini lakini vipi maisha? Ah, tuate. Sasa faida yake nini? Nafikiri mmefahamu Kiswahili. Mtu akwambia, ukimuuliza akwambia bwana tuate. Na amiliki kila kitu lakini hamiliki saada, na saada hainunuliwi, ni hiba min Allahi subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje? Falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Ni sisi maisha bora tunayempa mtu ni sisi. Maisha bora si kuwa na nyumba bora, la, ni kuwa na utulivu uliokuwa bora. Ndugu zangu, mfano wa corona, na leo tumekujiwa na mfano pia. Kuna vita hivi, bali tuweza kusema si kupeana fali, tujitayarishe na vita vitatu vya kilimwengu. Lakini wewe ukiambiwa hivyo, leo ustadhi atutisha, usitishike. Utatishika ikiwa wewe waona kwamba kuna mtu aweza kufanya lolote hapa bila ya amri Allah. Ilayhi yarji'u al-amru kullu. Si tu tena Mwenyezi Mungu akatueleza tena katika Qur'ani, yudabbiru al-amra mina sama. Yeye ndo anaopanga haya yote uyaonayo. Hakuna Muamerika kupanga hichi wala fulani kufanya hichi wala faltani kufanya hichi. Yudabbiru al-amra mina sama. Tena akasema masala ni kwamba hakuna weza kuja kuyaingilia mipangilio yangu kwa sababu mimi napanga mbinguni. Nani ulisikia wewe kuna mkutano mara hii watu kukutana mbinguni? Siku ukisikia hapo leo, hey, Congress leo imeenda mbinguni, sasa hapo wameingilia mipango ya nani haya? Ala. Lakini hebu tujiulize, roho yetu kwa haya matukio, nyoyo zetu kwa haya matukio, wabalaghatil qulubul hanajira watadhunnuna billahi. Subhanallah, subhanallah. Haya matukio yamemfanya Muislamu muoga, Muislamu hana raha, Muislamu. Kwani wewe haswa wamtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vita vaitwa Ghazwatul Ahzab. Hizi Ghazwatul Ahzab ni nini maana Ahzab? Ahzab ni umoja wa watu tofauti tofauti waliowafikiana kumpiga mtu mmoja tu. Yani watu tofauti tofauti wakaamua wawe mmoja against mmoja peke yake. Wamekusanyika kila aina makabila, kila aina maadui, kila aina wanaopinga Uislamu kwa ajili ya kutaka kummaliza Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Vita kama hivi vikateremshiwa sura yaitwa Suratul Ahzab. Suratul Ahzab, hivi vita vimetajwa kwenye peji mbili tu, peji mbili tu, lakini wanazuoni wakatunga vitabu karibia peji 1000 kuelezea hivi vita va Ghazwatul Ahzab. Kwa nini mimi nataka kuelezea haya? Ili uelewe tunaoishi, twaishi maelezo ni yale yale aliyoeleza Mwenyezi Mungu, na vigawanyiko vya watu twagawanyika vile vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika Surat Al-Ahzab Mwenyezi Mungu asema hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan. Sawa, walitetemeshwa Waislamu kuona watu wote watakuwapiga nyinyi, wamekuja hawana lengo ila kuwamaliza. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa idh yaqulu almunafiquna. Fikra ya watu wa kwanza. Mwenyezi Mungu hapa hataji watu, ataja fikra. Na utaona munafikuna hawakutajwa ni nani wala ni nani wala ni nani. Saa ingine si muhimu kujua fulani ni nani, ni muhimu kujua ile fikra walonayo ni nani. Angalia Mwenyezi Mungu anasema wa idh yaqulu almunafiquna. Ehe, ni nani? Mimi sitaki mjue, nataka ni mjue tu kwamba kulikuwa kuna watu wana fikra. Walladhina fi qulubihim maradhun, na kuna wengine si munafikuna, lakini katika nyoyo zao khalas, wao huangalia Muamerika, Muamerika, Muisraeli, Muisraeli. Wana maradhi ya imani juu ya Mola wao. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Grupu ya kwanza hiyo. Kuna grupu wakishakuona Waislamu walioenda kupigwa na wasoko Waislamu, khalas, mbona huyu mtume ametuelezea mambo huyaona ni kinyume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakusanya watu akawaambia, mimi nikiwaambia hapa nyuma ya jabali kuna maadui mtaniamini? Akamwambia naam. Basi mimi nawaambia, nawaogopesha jamanini, muogopeni Mwenyezi Mungu, kuna adhabu kali. Wale wakamwambia taballaka ya Muhammad. Na leo tuna watu twaswali, twasoma Qur'ani, lakini hatufaidiki na kile tukisomacho. Imani yetu bado dhaifu katika kuamini kwamba Mwenyezi Mungu maadamu ameahidi yatakuwa. Hata lao ukawa umezungukwa, nyumba nzima imezungukwa na vifaru, Mungu akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma asema law intabaqa as-samawati wal ard, lau mbingu na ardhi zitaambatana, kuna cha kuvuya hapo? Mwenyewe maana kuvuya, yani kuna cha kutoka? Mbingu ile imeteremshwa mpaka kwenye ardhi zikashikana. Lakini yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, atapata sehemu avuje atoke. Kwa sababu gani? Khalas, Mwenyezi Mungu ameshasema yaj'al lahu khalas, yaj'al lahu makhraja, yaj'al lahu makhraja. Nitatoka vipi mimi? Nitaokoka vipi? Si walimzunguka mtume alipotaka kugura, wakawaleta barobaro, walovutishwa bangi, walopigishwa kila kitu, wakapiga skanka sijui ndo nini, wako mato, humngojea mtume tu. Mtume aliwapita pale pale akawasomea waja'alna min baini aydihim wa min khalfihim faaghshaynahum. Nyinyi si mmepewa panga mkaambiwa laleni mtana mzima usiku mkae mato standby. Ah, ya akhi, mambo si nyinyi, mambo ni sisi, mambo ni sisi. Yani Mwenyezi Mungu asema mimi ndo nipangao. Kwa nini mpaka sasa sisi tumekuwa na wasiwasi? Ona huyu ufanya hili, huyu upanga hili, ufanya panga hili, wewe ukawa waogopa. Ehe, tumesikia fikra ya kwanza. Mungu hakutuelezea hawa munafiquna walladhina fi qulubihim maradhun kina nani? Ah, lengo si jina, lengo ni fikra. Wewe sasa hivi waishi na fikra gani? Hii ni fikra ya kwanza. Ehe, fikra ya pili, wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u. Fikra ya tatu, jamanini, wameamua Amerika na Israeli hakuketiki tena ulimwenguni, kuisha sisi. Maneno mengi. Afadhali bwana tukubali tufanye tatbii na wao, afadhali tushikamane na wao, afadhali tuungamane na wao. Hawa wakikasirika watachafua dunia tena. Wayastadhinu fariqun minhum an-nabiy, kuna wengine wakaja kwa Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, si hatutaweza kwenda vitani. Kwa nini? Mimi mke wangu mgonjwa, nyumbani hakuna mwanamume, walioko mabinti tu. Yakuluna inna buyutana aura, akisema nyumba zetu hazina watu wa kuzisimamia, mimi kiondoka nani atasimamia? Urongo tu bwana, hatumuwezi Mwamerika, hawatomuweza jamanini. Mwisraeli ananyukulia ana nini? Kwani Kuwa na nini ndio kufanya nini, au ni kupaka itokee amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jamani, hivi ni vita vimetajwa ndani ya Qur'ani kusudi isije ikatokea jambo lolote dhidi ya Uislamu wewe ukaanza kubabaika, ukaangalia madhahiri ya kuwa licha pengine kuna mtu mwingine inaomfanya akawa hajambo, ukimuuliza wewe unaje baina vita hivi, akwambia madamu Mrusi hako, madamu Mchina hako na wao atatoboa. Bado wewe huko kwenye fikra iliyotajwa kwenye Qur'ani. Sikiza kwenye fikra ya Qur'ani, sikiliza fikra za Qur'ani zinaeleza vipi, kisha ujipime. Je, wewe ni Rabbani? Wewe ni mtu amtegemea Mungu kweli? Wewe ni mtu ambao kwamba mtazamo wako, jambo la kwanza watazama Mwenyezi Mungu azungumzia nini kuhusu kadhia kama hini. In yuriduna illa firara. Mwenyezi Mungu asema hao si warongo, wataka kukimbia tu kuwa na wewe Muhammad, hawataki kuwa na wewe. Zikaendelea, kisha ikaja fikra ya watu watatu. Fikra ya watatu ni wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kuhusu waumini. Waumini wasemaje? Walamma raa almu'minuna alahzaba. Ona sasa, muuminina waona kila jeshi likiwa kubwa kinyume na Uislamu, muumini kazi yake hapa itabidi kullu bali linsanu ala nafsihi. Sasa wewe mimi na wewe tutajijua ni muumini. Walamma raa almu'minuna alahzaba, wale waumini wenye imani kamili walipoona lile jeshi, walipoona zile silaha, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndio tulikuwa tukiambiwa, ni haya haya, hakuna mengine. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Ehe, kuna uoga katiti kidogo, kumeingia uoga. Wama zadahum illa imanan wa taslima, halikuwazidisha ila kwa zaidi ya imani. Ndio huzidi kuwa imani linapotokea mgongo wowote wa upande usioamini Mwenyezi Mungu ukaja kugonga upande unaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna Waislamu hukwambia mimi bwana sikubali kwamba hawa Mayahudi hawapendwi na Mwenyezi Mungu. Sio wamesema nahnu abnaullahi wa ahibauhu. Yaonekana ni hivyo hivyo bwana, haiwezekani. Wewe huna hoteli yoyote katika Middle East ila utakuta kuna mkono wa Kiyahudi. Huoni shopping center yoyote ila kuna mkono wa Kiyahudi. Huoni travel, yani ndege yoyote, yani hivi vitu ambavyo kwamba ni va expensive ila ndani yake utakuta kuna mkono wa Kiyahudi. Kweli bwana wa Mwenyezi Mungu, Muislamu wewe unena maneno hayo? Kwani wewe kumiliki dunia ndio wewe alama kwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu? Mtume alimiliki nini? Alikufa na dir'i yake, nguo yake ya vita imewekwa rahani kwa Myahudi, ana deni adaiwa. Yaani Mtume swalla sallam aondoka duniani na ana deni. Sasa tutie shaka huyu mtume kama kweli alikuwa akipendwa na Mwenyezi Mungu, mbona amekufa bali deni mtuzi kardha? Kwani haswa nafasi ya mapenzi ni kupewa dunia au nafasi ya mapenzi ni kupewa nini? Radhi. Ni kupewa radhi za Mwenyezi Mungu. Hebu tuulize, ni Myahudi gani huyu alotajwa ndani ya Qur'ani amewahi kuridhiwa na Mwenyezi Mungu? Lakini suala ni moja, wewe ukitaka kuhakikisha kwamba hawa si kweli hawapendwi na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwaambia tu, si nyinyi mwadai mimi nawapenda, fatamannaul mauta, fatamannaul wewe ushawahi kusikia Israeli kuna watu wamejitolea kutaka kwenda kupigana? History yako ushawahi? Sio kuwa wameandikwa ni jeshi, lakini wewe angalia hivi hivi vita viendeleao, utasikia kwamba kuna watu wamejitolea, si wanajeshi, Wameandikwa na serikali. Ni watu volunteer wataka kwenda kupigana na Myahudi. Na lao kwamba kulikuwa kuna ruhusa ya Umoja wa Mataifa, kila nchi watakao kujitolea akapambane. Hata hapa Mombasa tungekuwa tuko wengi. Kweli urongo? Niyo, hufai kuwataja, hufai kuwazungumzia, lakini la wallah, wako watu wengi hapa watamani wapate nafasi ya kwenda kuwamaliza hawa Mayahudi wanaodhalilisha ndugu zetu wa Palestina au wanaodhalilisha Uislamu. Kwa nini we hivi? Kwa nini wao wasijitolee? Ukaona leo kuna maandamano, Mayahudi wanailazimisha serikali wapewe nafasi kwenda kupigana, kwa sababu haiwezekani. Fatamanna almauta in kuntum sadiqini, msidai tu kwamba nyinyi mapenda. Basi kama mapendwa na Mwenyezi Mungu, hamtaki kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, hebu tamaneni kufa. Watu wamejenga mpaka mahandaki tini ili wasife. Ni mapendwa na Mungu, apendwa na Mungu utamanini? Mtume swalla sallam asema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah, anayependa kuona na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu pia anafurahi. Wao hawapendi, waogopa, wajua wameahidiwa kitu gani. Sasa lakini mimi na wewe, fikra ni hizi tatu. Kuna watu wasema ma waadana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Haya maagizo yote haya haiwezekani namna hii. Kuna na wengine la muqama lakum. Lakini kuna fikra ya tatu. Unaona Mwenyezi Mungu hakutaja kwamba angetaja Sayyidina Bakar ingekuwa hili halendi kwa wengine ila Sayyidina Bakar, Sayyidina Ali, au angetaja ashabu Rasulillah. Sifa ni imani. Kila zama wewe ukiwa na imani, ukiona mujrayat al-ahdath, haya matukio ya kufikisha wapi, wasema kama walivyosema hawa. Akasemaje? Sadaq wa qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Haya ndio alotuagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu alituambia watatoka hawa, watakuwa hamu yao ni kuimaliza hii dini, watakuwa hamu yao ni kuikhafifisha hii dini. Yuriduna liyutfi'u wa ya'ba Allahu illa an yutimma. Khalas, Mungu amekataa, sio Waislamu. Sababu hii dini si yangu wala si yako, ina mwenyewe. Na Mtume swalla sallam alimwambia Sayyidatuna Fatima, la yutimmanna Allahu hadha al-amra bi'izzi azizin au dhulli dhalilin, itatimu hii dini, usiwe na wasiwasi. Wakati Mtume swalla sallam alipowasomea maswahaba Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim, ye mwenyewe haijijui uko wapi, hutuelezea mambo ya Fursi na Rumi kupambana. Ye mwenyewe hajijui, ye hajijua sana, lakini hawezi kuambia mimi itakuwa hivi itakuwa hivi, kwa sababu khalas ana adabu na Mwenyezi Mungu. Lakini inna Allaha munjizun wa'ada. Sayyidina Bakar anamwambia Mtume swalla sallam, Mwenyezi Mungu atatekeleza. Wewe umetuambia sisi kwamba hii dini itatimia, basi Mwenyezi Mungu atakutekelezea huu wadi. Lakini matatizo ni mimi na wewe twaishi katika haya muhjirayatul ahdath. Kwa nini ubabaike? Kwa nini uwe na hofu? Kwa nini uwe na uoga? Kwa hiyo jipime, hal anta rabbaniyu? Kwa sababu ndugu zangu, ukweli wa mambo, bishiklin au biakhara, annasu rajulani au sinfani, watu ni wawili tu. Imma rabbaniyun, ni mtu yeye henda kwa wifqa ma aradahu Allah, yuatembea yuaishi kwa mambo kwa namna Mwenyezi Mungu alivyoyapanga. Au rajulun shahwaniyun, kuna na mtu huishi yeye kile anachotamani ndio akifanyacho, kile anachokijihisi yeye ndio anachokiamua, ndicho anachokizungumzia. Mtu haiwezekani, ima lazima awe mu'minun billah au kafirun billah, akubaliana na maelezo ya Mwenyezi Mungu au hakubaliani na maelezo aliyoeleza Mwenyezi Mungu. La thalitha, hakuna khatun thalith, hakuna mimi siko huku wala siko huku, mimi siungi huku wala si, lazima uweko kumoja.
Khairun au shirirun, ni mtu apenda kheri ye mwenyewe na wapendelea wenzake, au ni mtu apendelea mabaya kwa wenzake. Hakuna mimi sina mimi si mzuri wala si mbaya, haiwezekani. Ima wewe ni mtu wajipendelea kheri wewe na kuwapendelea wenzako, au wewe ni mtu kazi yako ni mabaya tu. Munsifun au mujahid au jahidun, ima wewe wa kupewa haki wampa haki sawa sawa, au wewe hutaki kutambua hata wa haki wewe humpi haki yake. Kuna watu, na ndio kaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu alituambiaje, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Tatizo likiwa kwa watu fulani moja kwa moja atalitaja hili ni tatizo. Ndugu zangu, kuna binadamu wewe fanya mazuri milioni hayaoni, kosa moja tu atalitaja kila katika matukio, kila mazungumzo yake. Lakini siku moja bwana yule alifanya kadhaa, lakini siku moja aliwahi kushikwa na bangi, lakini siku moja alifumaniwa kuvuta bangi. Yale mazuri yote aliyoyafanya nini, hampendi yule. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe fanya madhambi 100, ukifanya kosa moja hakukumbushi kwamba ulifanya dhambi lile moja, khalas, innal hasanati yudhhibna sayiat, bas dhalika dhikra lidhakirin. Lakini kuna wanadamu ndo Mungu akakataza, wala yajrimannakum, isiwabebe nyinyi, isiwachukue nyinyi, shana'anu qaumin, ugomvi, chuki, huyu si wetu, huyu si jamaa yangu, huyu si upande wangu. Aliyefanya sawa mpe sawa hata kama si wako, na anayefanya makosa mpe makosa hata kama ni wako. Aliulizwa shekhe mmoja wa Kuwait wakati mwanzo pale imeshadidi kupigwa Gaza, akasema kwa nini hawa Gaza wapigwe namna hii? Akasema Mwenyezi Mungu asema wama asabatkum min musibatin fabima kasabat, madhambi haya ndo akapata kichapo. Sasa juzi Kuwait ilipokuwa yashambuliwa, aliulizwa mbona Kuwait yashambuliwa? Akasema hii ni dhulma, ni dhulma sisi tu. Mungu atakuinua daraja. Ukipigwa wewe ni dhulma, akipigwa mwenzako ni adhabu. Niliwahi kuambia hapa, mtu akimtukia mtu, yani wewe umepata habari gari limeanguka, ndani kuna familia yako na ndani kuna mmoja ni adui yako, huyu amevundika mguu na huyu amevundika mguu, ukapewa habari fulani bwana amevundika mguu, jamaa yako miskini, na mitihani ya Mungu, mitihani imemfuata, hasadi nyingi, watu hawampendelei mazuri. Kisha ukaambia na ule fulani mjua anani bwana naye pia mpata ajali. Kichapo cha Mungu hicho bado. Na bado wewe utazana na Mwenyezi Mungu, angalia kichapo hicho, zimuendeme vichapo vya Mungu kimoja baada ya kimoja. Gari ni hiyo hiyo moja, yagawanya kichapo, wewe ulogawanya. Ona shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Mungu alitaja kitambo kwenye Qur'ani. Tatizo sisi Waislamu, ndugu zangu, baadhi yetu Qur'ani sio katiba yetu. Yaani unapokuja kuelezewa kwenye Qur'ani mpaka washangaa, kumbe haya yamo ndani ya Qur'ani. Yamo ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema hivi, ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba walhukma wanubuwata, vitu vitatu hivi haiwezekani kwa mtume yoyote au haiwezekani kwa mwanadamu yoyote, kwa ikhtilafu ya mufassirina. Lakini ya kwanza yamili zaidi kwa sababu wanubuwata, na ya pili pia yamili kwamba ni basharin kama bashar na basharin kama nabiyu, kwa sababu asokuwa mtume Mwenyezi Mungu aweza kumpa alhikmata, aweza kumpa alkitaba, elimu, walhukma, na kuifahamu ile elimu. Najua saa nyingine unaweza kuwa na elimu na usifahamu, usijue hikma yake katika kile unachokijua, usijue siri yake kwa kile unachokijua.
Firauni kwa hodari sana, lakini mambo ya kwa ile kibri kilotawalia moyo wake, aliwaambia watu wake, ma urikum illa ma ara, ikiwa kama kuna mambo ya kuwaelezea kwamba mwafaa kuyafuata ni haya niyaonayo mimi ndio sawa, hakuna lingine, haliwezi kuwa ile hili niloliona mimi. Mimi naona mbali, si kuna watu kwambia mimi naona mbali bwana. Sasa aonao mbali ni kuyaona yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari moja Juha alikuwa akioga baharini, na zamani watu walikuwa wakioga tuputupu, mtu atakwenda baharini. Si tumesoma pia katika kisa cha Nabii Allah Musa, alikuwa huoga peke yake, lakini tupu. Mwenyezi Mungu akajalia ameweka nguo kwenye jiwe, Mungu akaliamrisha lile jiwe liondoke na zile nguo zake kwa hikma, kwa sababu watu walikuwa wakidai mbona Musa haji kuoga na sisi, si henda madubaha kila siku, Musa mbona hataki? Onesha ana mshipa. Binadamu wapenda kukuhukumu tu, onesha ana mshipa hataki uonekane. Sasa siku hiyo Mwenyezi Mungu akajalia Nabii Allah Musa amekwenda peke yake kuoga. Alipokwenda ameweka nguo, jiwe hilo likakimbia na nguo. Musa akatoka, hakuna mtu. Ulifuata jiwe mbio, watu wakatokeza. Miskini, kumbe hata hana mshipa. Unaona? Sasa Juha siku moja naye alikuwa akioga mwenyewe. Vijana wakapita akasema ngoja tumuibie nguo. Wakamuibia nguo. Juha akaketi paka usiku ndani ya maji, hawezi kutoka. Kumeingia usiku akatoka mwenyewe sasa, yuenda akijificha ficha. Akafika mahala hivi kwenye dirisha akasimama. Akasikia watu ndani, mume na mke mwenyewe huambizana, mimi nikikuona wewe huona mpaka mashariki. Na ule mume naye mwambia mimi nikikuona wewe huona mpaka magharibi. Juha kati ya kitwa, nyinyi muonao mashariki na magharibi, hamkumuona alichukulia nguo zangu? Maana kama wewe huona mpaka mashariki na wewe huona mpaka magharibi, mimi nimeibiwa nguo, hamjamuona aloniibia? Sasa kama wewe huona mbali, ungeona hakika haya anaelezea Mwenyezi Mungu ni yapi? Thumma yaqulu linnasi, wewe Mwenyezi Mungu amekupa alhukma, Mwenyezi Mungu amekupa alkitaba, Mwenyezi Mungu amekupa anubuwata, kisha uambie watu kunu ibada li min dunillah. Haiwezekani. Niabuduni mimi, abuduni kile ninachokiona mimi, yani fuatani kile ninachokiona mimi na kiko kinyume na anavyoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine ibara hapa imekuja ya kuwa kunu ibada li min dunillah, yani nyinyi kuweni ni waja wangu, si waja wa Mungu. Sema hakuna Muislamu namna hii. La, uko. Kwa nini uweze kumfuata mtu katika jambo wajua Mwenyezi Mungu hili jambo amefanya nini? Amelikataza, lakini ukasema fulani ametuambia, fulani akisema sisi bwana mchafue mtu fulani, kamtukane mtu fulani, wewe uende umtukane. Mwenyezi Mungu asema msitukanane, msivunjiane heshima, msivunjiane adabu. Lakini nini kiongozi amenambia mchape, mimi nitafanya nini? Wewe umekuwa wewe yule aliyokuambia ndio huyu anayesema kunu ibada li, nifuate mimi, sifuate Mungu. Na wewe ukakubali ukamfuata yeye. Mungu anakukataza, silifanya hili ni baya. Angalieni leo, ni masikitiko, na huu ujumbe napenda kuutuma. Jamanini viongozi, msitukanane kwenye majukwaa. Mwataka watoto wetu wafanye nini? Wakakuona wewe kiongozi mkubwa unajiita mheshimiwa, watukana matukano ambayo kwamba mtu akiyasikia hataki tena iripitiwe ile ibara. Je, mwataka hawa walioko chini wafanye nini? Kwa nini tufikie hapa? Kwani sisi ni umma wa matango? Ni umma wa matusi? Hatuna hamu sisi ya kusikia matukano, tuna hamu ya kusikia maendeleo. Kuna hamu ya kusikia watu washikane, watu waheshimiane. Wewe fanya kile unachokiona. Wewe si umekuja kwa ajili ya kutaka kuwaokoa watu katika matatizo, ughali wa maisha, ubora wa elimu, ubora wa afya, ubora wa security. Tuelezee hilo. Nyinyi mulikuwa, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume swalla sallam, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan, nyinyi mlikuwa maadui, mlikipigana nyinyi kwa nyinyi, mlikiuana nyinyi kwa nyinyi, mimi nikija nimewaunganisha. Hili ndo tutakalo, hili ndo tutakalo.
Nyinyi mlikuwa nyumba mageti utafikiri tuko Israeli. Mimi nimekuja sasa peace off, hakuna ogopao kutoka usiku. Yaani kuna mitaa katika miji yetu huwezi kwenda kuswali alfajiri. Ukenda amua moja mawili, ima ufike salama au rudi nyumbani mbio, na ukiatwa na chupi pia shukuru. Ni kweli si kweli? Sasa sisi tunataka mtu aje kutuelezea haya. Nyinyi mlikuwa hamuna maji, nyinyi mlikitawadha kwa maji ya chumvi, nyinyi mlikitawadha kwa maji ya baharini. Sasa shukuruni, mwaoga na maji utafikiri mineral water. Sisi tunataka maelezo haya. Lakini wewe kadhaa, wewe kadhaa, wewe hatutaki kusikia. Hatuna haja kujua aibu za watu. Sisi tunataka kujua uzuri wako uliofanyia kwa watu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowakusanya maswahaba akawaambiaje? Hamukuwa nyinyi dhulalan fahadakumullahu bi, hamukuwa nyinyi mmepotea, Mungu kwa Mungu akawaongoza kupitia kwangu. Hamukuwa nyinyi ni wagomvi mwagombana, hakuna huyu hanunui kwa huyu, huyu haowi kwa huyu. Mwenyezi Mungu akawaungamanisha mkawa kitu kimoja kwa ajili yangu mimi. Semeni, ulikuwa maskini tukakusaidia, ulifukuzwa kwenu tukakupokea. Semeni. Lakini masahaba akamwambia la, bal alminnatu lillahi wa rasuli. Unaona? Wakumbushe watu matatizo waliokuwa nayo, wewe umewatatulia. Usije wewe ukawa badala ya kuja kutuelezea sisi tufaidika nini na wewe, wewe waja kutukana watu tu. Imekuwa mikutano kutukanana, tukanana, tukanana. Na Waislamu twayafanya haya, tumerithi kwa nani? Mwenyezi Mungu hapa asema makana libasharin, hakuna mwanadamu yoyote Mungu alikupa uwezo akakupa cheo ukawa kazi yako uambia watu nisikilizeni mimi, bali utawaambia watu msikilizeni huyu alionipa mimi hichi cheo. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Kuweni ni waja wa Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu, kuangalia Mungu ataka mfanye nini, Mungu ataka tutende jambo gani. Ndugu zangu, wakati umeenda sana na hii mada ni muhimu sana. Usichukulie ni viongozi wale wakubwa, hata wewe nyumbani kuna watu majumbani kwao ni hawaishi namna hii. Huwaambia watu wa nyumbani kunu ibadat li, kile kitakacho mimi ndo kitakuwa sawa, kiwe cha sawa sawa, kisiwe. Niliwahi kuwazungumzia hapa nikawaambia, ukitaka kujijua wewe ni mumin au ni mnafiki kwenye nyumba yako, Sayyidina Umar asema hivi, almu'minu yaakulu bishahwati ahlihi, mumin kile kinachochaguliwa nyumbani ndio yeye hula. Kesho Ijumaa mtapika nini? Sima. Hakuna Jumaa yote na sima. Kwani wewe una hadithi ya pilau? Maadamu watu wa nyumbani wamesema kesho sima, kesho sima. Kwa Kisomali iko sima? Yaitwaje Kisomali sima? Hakuna. Ha? Sor. Huko hapa hataki kujujulisha tu. Kisomali cha London hicho. Sor. Haya, hiyo sor. Wamesema kesho muhogo, kesho hanjera. Madamu watu wa nyumbani wamesema kadhaa, wewe daradara hukushiba, nenda zako Aswani ukale. Almu'minu yakulu bishahwati ahlihi, mumin hula kile wanachotamani watu wa nyumbani. Sikiliza, mimi na wewe tuna familia. Walmunafiqu yakulu ahlahu bishahwatihi, mnafiki ni ule hakupikwi ila atakacho yeye. Mimi ndo pesa mnatoa nyinyi, mimi hakuna. Sasa angalia Rabbani, wewe za kuwa wewe ni je, wewe pale nyumbani wa amruhum shura, je, nyumbani mambo yaenda kwa kushauriana au mambo ni wewe? Na haya mambo ya kawaida, ama amri ya Mwenyezi Mungu hakuna kushauriana. Wajifinike watoto wasijifinike, wajistiri wasijistiri, mke atoke waziwazi, haya hakuna mambo kushauriana. Haya Mungu ashaelezea. Haya mambo ya kikawaida tu. Huwezi kuwa dikteta, yani usiwe dikteta, ndio maana yake.